Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho katika grupu D ambao tumetoka kutazama siku ya leo kunako nchi ya Tunisia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Monastir, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kukubali kuchezea kichapo cha bao 2-0, ambapo mabao hayo yaliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 10 kupitia kwa Mohamed Sagro, ambapo aliweza kupiga heda safi na kumwacha hoi mlinda mlango Djigui Diarra screen protector. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya US Monastir lilifungwa dakika ya 15 kwa mtindo ule ule wa kichwa, ni mara baada ya kupigwa kona, na mfungaji wa bao alikuwa ni Bubakar Traore dakika ya 15 na kuweza kuiandikia US Monastir bao la pili. Na kwa upande mwingine katika mchezo huo tunaona Yanga Sports Club waliweza kuutawala mchezo kwa sababu ball possession Yanga wameweza kuongoza wakiwa na asilimia 59, na kwa upande wa US Monastir walikuwa na asilimia 41 za umiliki wa mpira. Na ukiangalia Yanga katika kipindi cha pili walikuwa wafanisi katika kutengeneza nafasi, lakini kukosekana kwa ukatili kwa washambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga kukashindwa kuipa magoli klabu ya soka ya Yanga dhidi ya US Monastir. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona msimamo wa kundi D ambalo ndipo anapotokea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Basi kwa upande mwingine anayeongoza ni TP Englebert Mazembe akiwa na pointi 3. Nafasi ya pili ni US Monastir mwenye pointi 3 ambaye kwa upande mwingine amemfunga Yanga bao 2-0, na nafasi ya tatu ni Real Bamako akiwa na pointi 0, na nafasi ya nne ni Yanga Sports Club akiwa na pointi 0. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na klabu ya soka ya US Monastir kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza kwa bao 2-0 kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi AHMED ALLY, kwa upande wake ameweza kutoa tamko kuhusiana na Yanga kupoteza katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kujiposti AHMED ALLY akiwa na tabasamu murwa, kisha kwa chini akaandika hivi: kulia na kuimba ni kupokezana. Mtani umepoteza mbele ya US Monastir. Hii ndio michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Karibuni sana mtani, huku hakuna kubebana bebana kama michuano mingine. Na kwa upande mwingine kulia ni kupokezana. Ngoja tuone kwa Mkapa nani atakwenda kufanya vizuri zaidi kati ya sisi ama nyie mtani. Ikumbukwe mchezo unaofuatia wa klabu ya soka ya Yanga wataucheza siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini na Simba nao siku ya Jumamosi ya tarehe 18 watakuwa na shughuli nzito kumenyana na Raja Casablanca katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo kwa upande mwingine AHMED ALLY anaamini timu hizi kupoteza katika michezo ya kwanza ugenini ni jambo la kawaida, lakini ngoja tuone kwa Mkapa nani atakwenda kufanya vizuri kati ya Simba na Yanga Sports Club. Wote wana mechi dume kweli kweli. TP Mazembe na Yanga ni mechi dume, Yanga na Raja, Simba na Raja ni mechi ngumu kweli kweli. Bwana, huyo ni AHMED ALLY akijaribu kuongelea kwa jinsi ambavyo Yanga wameweza kupoteza. Sasa wewe kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comments, ka comment kwa upande wako una nchi ya kuongelea kuhusiana na mchezo huu wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, nani atakwenda kuibuka mshindi, na Simba dhidi ya Raja, nani atakwenda kuibuka mshindi katika dimba la Mkapa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.